Aisee kijana, ina maana wewe ukikatazwa kitu huwezi kuelewa eh? Si kukataza mtaa usifike. Unakuja unamfuatilia fuatilia nini yule binti? Mimi si nilikwambia yule mke wangu. Eh? Ni jambo gani usilolielewa? Unataka kujua Benjamin anakuaje, si ndio? Nakwambia tena, kijana, hii njia sio ya kwako. Haikuhusu aisee. Wala huna haja ya kuja hapa kila wakati. Sisi wenye mtaa huu tunafahamu ulinzi. Naisha kwambia huyu binti wacha kumfuatilia. Nimekuona macho yako namna unavyoangalia angalia. Ni kama unaangalia vile ni nani ambaye atatokea. Sasa kwa taarifa yako, huyo binti hawezi kutoka muda huu. Na ningekukuta naye na kuvunja hiyo kichwa. Kwa sababu tayari nilishakwambia kwamba huyu binti ni mke wangu. Au nataka nini niweze kukuthibitishia? Angalia kisikukute kitu wewe. Angalia sana. Kwani bro, mimi nimefanya nini? Mbona unanitishia sana? Wanitishia nini? Bro, sikiza nikwambie, huyu binti mimi nasoma naye. Unajuaje kama kuna vitu ambavyo tumekuja kusahihisha? Bro wangu, sikiza nikwambie. Naelewa kwamba mtani wa kwenu. Na naelewa huu mtani hatari. Lakini wewe kama mwanaume mwenzangu ingebidi unielewe. Yaani mimi mpaka nakuja hapa wakati huu ni kwamba nina jambo la msingi sana. Nisingeweza kutoka huko nilikotoka na kuja hapa. Lakini mpaka unaniona hapa, maana yake ni kwamba huyu binti namhitaji niweze kuzungumza naye. Na kiukweli namhitaji sana huyu binti, kwa sababu hichi ninachotaka kumwambia kitakuwa na umuhimu kwa upande wake. Tena sana tu kitamsaidia. Ina maana mimi ninavyojua alisema kwamba hana mtu yoyote. Kwani mimi nafanya makosa kuja huku? Mimi ni mwanaume bro. Naona namna ulivyotokea huko. Naona kabisa. Sikiliza nikwambie wewe, buriburi wa mjini hapa. Mimi mwenyewe muuni kama wewe mwanangu. Muuni tena kuliko wewe. Lakini siwezi kufanya hivyo vitu vya kishenzi sana. Ina maana mtaa mzima sisi unatuona kama wajinga, huyo binti hatumuoni, si ndio? Sikiliza nikwambie mshikaji wangu. Ningekuwa ni wewe ningeamba mapema. Kwa sababu hujui huyu unayeongea naye kwanza ni nani. Na kwambia ninaweza nikakuchakaza nako kasura kako kalaini. Wewe utajifananisha na mimi useme sisi sote wanaume? Utajifananisha na mimi wewe? Sikiliza nikwambie. Ondoka katika huu mtaa. Wacha kuzengea zengea watoto wa watu wewe. Nenda huko. Wasi kuna watoto wa midosi kule. Unaacha nini kwenda kuwazengea wale? Unakuja mpaka huku kwetu unatawala njia. Yaani unataka kujiona wewe ndo kidume umevimba kweli kweli. Ondoka bwana. Tena uondoke sasa hivi. Bro, wewe sio wa kuniambia mimi hayo. Mimi mpaka nimuone Tanya niweze kuzungumza naye. Nina mambo mengi nataka nizungumze naye. Nataka nizungumze mambo ya masomo. Na pia kuna rafiki yangu ambaye anakaaga naye muda wote amepotea. Hatujui yuko wapi. Atatusaidia namna gani ya kuweza kumpata. Bro, sikiliza nikwambie. Mimi nakuelewa na sio kwamba nakudharau. Sikudharau. Lakini ni lazima nimuone Tanya. Kwa sababu nitakapomuona Tanya nitakuwa nimepata majibu ya maswali yangu na pia nimemaliza kile kilichonileta hapa. Unajua mimi na Tanya tumepangwa chuoni huko. Tusome kwa pamoja na tupeleke presentation kwa pamoja. Najua uelewi, lakini ni masomo ya jioni tumepangiwa. Kwa hiyo naomba uniache nikamwone Tanya. Tafadhali. Si wadharau na waheshimu, lakini naomba nifanye hivi. Aise, potea. Potea kabla sijakuchanganya wewe kama unga ngano hapa sasa hivi.
Dada, usivunjike moyo. Shangazi wamemkamata na wamempeleka polisi. Tuna uhakika kabisa ni shangazi ndio ambaye alikuja kuyafanya haya matukio aliyoyafanya na kutuharibia kila kitu katika nyumba yetu. Dada, mi najua atasema tu ukweli akifika pale polisi. Lakini pia mbona umekuwa hauna furaha dada? Ni nini ambacho kinasababisha unakuwa na mawazo mengi? Unaweza kushare kama zamani tulikuwa tunakaa na kuzungumza, na chochote kinachokupata tunaweza kutatua kwa pamoja bila kumpa presha mama yetu. Niambie, ni mfadhili amekataa kutusomesha shule eh?
Kwa sababu dada yangu umekuwa na wasiwasi mpaka sura yenyewe imekaa kiwasiwasi. Ni nini tatizo? Ni nini changamoto unayokutana nayo? Mdogo wangu, kiukweli nina changamoto mbili tatu, lakini unanijua kama dada yako, nitajua namna gani ya kuweza kuzitatua. Kiukweli kazini bado nina changamoto na yule bosi, rafiki wa shangazi, lakini angalau yeye hawezi kuniumiza kichwa zaidi. Mdogo wangu Angel, nikwambie nini? Chuoni ndiko balaa kabisa, usije ukamwambia mama. Chuoni nahisi kuna mtu ananichezea na amenifelisha. Amenifelisha mtihani. Mtihani ambao nilikuwa nautegemea na nilisoma sana. Nilikuwa najua majibu yote. Lakini nashangaa nimefelije. Nimeomba kuiona pepa yangu, lakini bado hawajanikubalia mimi niweze kuona pepa yangu. Ndicho ninachosubiria mdogo wangu. Niombee. Nina vipingamizi. Na kama dada, mambo yasipoenda vizuri, ina maana mfadhili hawezi tena kukusomesha. Si ulisema hii scholarship ina maana sana kwako? Dada, sikiliza nikwambie. Mimi najua kabisa mambo yataenda vizuri. Na ninakuamini dada yangu. Tena nakuamini kabisa. Huwezi kufanya kitu cha kipumbavu. Na huwezi kufeli. Wewe ufaulu na unafanya vizuri. Sasa kwa nini ufeli? Hapa kuna mtu kweli anaweza akawa anakuchezea. Na wale wasichana ambao ulisema hawakupendi huko chuoni, yawezekana wao ndo sababu. Usifunge mdomo dada yangu, usiwaogope japo hatuna kitu cha kuweza kupigania. Dada yangu, mtu pekee atakayeweza kujipigania ni wewe mwenyewe. Nenda kifua mbele bila kuwaogopa, waambie. Angel, pole. Nimekukuza mdogo wangu katika umri mdogo. Nimeshawaambia na bado naendelea kulifuatilia hili. Nijue walishirikiana na nani. Mdogo wangu, mambo sio marahisi. Kila mahali tunapokwenda tunakutana na vikwazo. Lakini ngoja nikwambie kitu. Hata ukutane na kikwazo cha namna gani, usiache kuendelea mbele. Kwa sababu unachotaka wewe ni kuweza kufika safari yako vizuri. Bila kupata changamoto, hautoweza kufika vizuri. Mdogo wangu, najua hii imekuwa ni moja ya kitu ambacho kimenivunja moyo, lakini naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa na mambo yataenda vizuri. Naamini hivyo. Mdogo wangu, ngoja niende niwahi chuo, nina mtihani. Sawa dada, ukishindwa niambie nije nikusaidie. Nakupenda. Unatakiwa ujue hilo. Wewe ni kama mpambanaji wetu. Nakupenda sana. Nakupenda pia mdogo wangu. Afande, nataka nijue ni kitu gani ambacho ulichoniletea hapa? Waliibiwa, walivunjiwa, walifanywa nini? Mimi nilishatoka katika hiyo nyumba kitambo kirefu. Kwa nini unakuja kuniweka hapa? Halafu unakuja kunisababishia matatizo. Mimi nimekaa hapa muda wote huo, mnakaa mnazungumza mnazungumza, wakati nilitakiwa niwe nafanya kazi zangu huko. Hivi afande, unafikiri kwamba chakula mimi natoa wapi? Ina maana wao adui waliomwona ni mimi tu, kwamba mimi ndo naweza nikafanya mambo yakawa sijui nikawavunjia nika nini, ni mimi tu. Sikiliza nikwambie afande, hivyo vitu ambavyo wanaringia ni vya kaka yangu na alinikabidhi na niliondolewa pale na sikulalamika, nikaenda nyumbani kwangu. Leo hii unakuja kunibebesha mzigo, mama mtu mzima kama mimi, unataka nikusaidiaje?
Mama, mbona unarudia maneno yale yale? Sikatai unaweza ukawa hujafanya wewe, lakini wewe utakuwa unajua ni kina nani ambao umewatuma wakafanya kile ambacho walichokifanya. Mama, nikwambie tu, sio jambo zuri hata kidogo kuweza kufanya vitu ambavyo unaona kabisa vinamuumiza mtu.
Kwa namna moja ama nyingine. Nakusihi mama yangu, uweze kuniambia ni kina nani ambao wamefanya hilo tukio ili tuweze kuwafikisha katika mikono ya sheria, kwa sababu ni muhimu sana. Mnakaa mnawanyanyasa watu eh? Na sio wewe tu, yuko ndugu yako mwingine naye jina lake lilitajwa, lakini wewe ndo umetajwa kama mkuu. Ina maana mpaka umetajwa kama mkuu, kuna jambo hapo, na unapokuwa unaficha ndivyo utakavyoendelea kukaa hapa zaidi. Ni bora ukasema.
Nakaa hapa nafanya nini? Nakaa hapa nafanya nini? Unajua mume wangu na mtoto walitoka hospitali siku za karibuni. Ni nani ambaye anawapikia? Ni wewe afande, sasa hivi unapika huko nyumbani kwako. Unajua hii nchi bana, mnaacha kukamata wahalifu wa kweli, mnakuja kukamata watu ambao yani eti hata wahusiki, kwa mtu aliyevunjiwa vunjiwa tu vitu vyake vilivyochakaa huko. Watu wanaiba mabilioni ya pesa, wanaiba mazahabu, wanaiba mapesa mabenki huko, wanakimbia. Unakuja kunikamata mimi. Sikiliza nikwambie kijana, hata wewe nyumbani kwako una mama mtu mzima. Hebu niache niende na shughuli zangu. Wacha kukaa hapa na kunisumbua, wacha kukaa na kunipigia kelele, kwa sababu hicho unachokizungumza mimi sikifahamu hata kidogo, na siwezi nikaingia kuleta inavunja. Mimi sasa ni nani nisionekane eh?
Mama, ulionekana tu eneo la tukio, Na wewe unasema ulikuwa nyumbani unawampikia mume wako na watoto. Unaona namna unavyojikanyaga? Ina maana kwamba wewe unawajua hawa walioenda kuvamia huko na kuharibu. Vinaweza vikawa ni vitu vilivyochakaa, lakini vina thamani kwao mama, na ndiyo maana wameweza kulipigia jeshi la polisi na kuweza kuwapatia taarifa hii. Mama, kitu ambacho unakiona kwako hakina thamani, yupo mtu ambaye anakiona kwake kina thamani, tena thamani kubwa kuliko. Nadhani unanielewa nikisema hivyo. Kwa hiyo mama, huu sio muda wa wewe kukaa hapa na kuanza kupiga porojo zako zisizokuwa na kichwa wala mkia. Unatakiwa utambue kwamba mimi nina kazi, inabidi uzungumze ukweli, la sivyo utalala hapa kituoni.
Nitalala kituoni? Nafanya nini hapa kituoni?